Dodoma majuzi kati tumetoka kuperform Kitambaa Cheupe na unaona full house na vibe liko vile vile. So mimi naamini mashabiki zetu wanatupenda sana.
Okay, kwa kauli hiyo ya kuperform Kitambaa Cheupe na watu wanaona watu wamejaa, unajiweka katika position gani, katika nafasi gani, lakini pia unajiweka katika nafasi gani kama watu wanakukubali kwa kiwango gani?
Mimi nashukuru watu wanajua watu wao ambao wako na jamii, au sio bwana? Mimi jamii inanisupport, lakini na mimi naisupport jamii kwa sababu kila ninachokipata kinaangukia kwa watu wangu ambao ni watu ambao wako chini kabisa. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuishi hivyo kwa sababu tupo kwa ajili hiyo. Kila msanii ambaye anafanikiwa ina maana kuna Watanzania ambao wanapata kazi kupitia huyo msanii. Ni sahihi kabisa, na mwenyewe unaona mimi timu yangu ina watu wengi na watoto wengi ambao wote wanaishi kupitia mimi. So hiyo ni jambo kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki waendelee kusupport muziki mzuri. Yeah.
Okay, zipo rumors kwamba kuna watu wanawalipa watu kutengeneza kwamba labda wanawakubali na kuwashangilia wakati upepo usemi hivyo. Nini comment yako?
Mimi siamini hilo, ila upepo mi siamini kama kuna watu wanalipa watu, ila mimi naamini kama kuna watu wanalipwa ili kuongelea wasanii vibaya. Hilo tu ndio naweza kuamini.
Nani analipa kuongelea wasanii vibaya?
Wanajua sasa, kwa sababu huwezi kumuongelea kuwashutumu watu wasanii wakati unajua oh, ni watu ambao wanafanya kazi na hizo ni kazi zao. Ukifulia utachekwa, oh umefulia. Ukijitahidi kujinyanyua ili uendelee kuheshimisha watu wako, ndio kama hivi yanatokea watu wanakuzonga na wanaonyesha chuki za wazi kwenye wasanii kila siku, wasanii wasanii. No jamani, sisi pia ni binadamu na tunapenda binadamu wenzetu, na that's why umeona tuna matimu.
Okay, Chino, umekuwa ukilitaja neno kuna watu wanakupiga vita, umekuwa ukilitaja mara kwa mara kwenye mahojiano ya hapa na pale. Kwani ni kina nani ambao wanakupiga vita, Chino?
Ah, sijawahi kusema. Ushawahi kusikia nimesema kuna watu wanapiga vita? No bro, pengine you noting something wrong. So maybe another question.
Chino, tunajua uliachia ngoma ya Nuna na Mama Amina wakati ambao sio mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Natamani kupata feedback yako, mapokezi yake.
Nafikiri ndo nyimbo ilikuwa namba moja zaidi ya wiki mbili na mpaka sasa hivi ndo kwa mara ya kwanza Mama Amina ameachia ngoma ndani hata mwezi hujafika ina viewers 600,000. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mapokezi makubwa na ni ngoma imehit kila sehemu. Kama ukifuatilia TikTok sasa hivi kuna verse yangu ndo ina trend pia sana sasa hivi. Toto menuna wakati ulililia wembe, na Ijumaa linatoka Mlegezo, video Mlegezo ya Dogo Sergeant inatoka Ijumaa. So people wakae mkao kula, itakuwa ni video ya kwanza kihistoria Singeli kumtoa mtu kwenye Singeli kuwa Travis Scott, kufanya video ya kimataifa, au sio bwana, muonekano international.
Sawa sana. Sawa.
So shout out kwa maniga wote ambao wanamsupport Dogo Sergeant, waendelee kumsupport Dogo Sergeant inshallah.
Sawa, kabla tujarudi kwa Sergeant, kwa Mama Amina kwa mwendelezo huu mzuri, tunamuona pale Wana Man Gang kusainiwa kama msanii.
Yeah. Hii leo naomba niseme wazi, Mama Amina ilikuwa ni project ya kumsupport, alinifuata Pacheco tangu ile tia mguu. Sasa kipindi cha tia mguu nilikuwa bado sina nafasi, nilikuwa nimebanana, au sio bwana, nilikuwa niko busy na Sergeant kwa ajili ya kumpush. So alipokuja kwenye hii Nuna nikamwambia fresh, nda support, siwezi kukukataa, au sio bwana. Na ukimwangalia Mama Amina ni mtu ambaye unamuona anahitaji support kwa kiasi kikubwa sana na faraja kwa kiasi kikubwa sana. Na naomba niseme kwa wale watu wote wenye chuki, Watanzania, mtu akitrend haimaanishi anaanza kupata pesa, si ndio? Ili apate pesa inabidi afanye collab na watu wakubwa ambao wanaaminika, ambao wanalipwa hela nyingi kwenye show, ili na yeye aweze thamani yake kupanda na kukua. Na tumeona hii mifano kwa watu wengi sana, ikiwa mimi mmoja wapo. Nilipopata remix ya Brother Rayvanny, ndipo Gibela ilipoanza kuwa kubwa, nikaanza kulipwa hela nyingi show, au sio bwana? Ukiangalia kina Daya, ukiangalia wasanii wengi ambao wanapata collab, tabia ya kuwabeza watu ambao wanawasaidia wenzao, ambao kwa sababu na wao wamesaidiwa, unaanza kusema wanatembelea trend. Hiyo kitu itatufanya tushindwe kusapotiwa na kaka zetu. Unaweza kukuta leo Diamond anashindwa kufanya ngoma na mimi kwa sababu ataonekana kafuata upepo wa Chino. No, kitu ambacho sio kweli. Diamond tayari ana upepo wake, Chino tayari ana upepo wake, ndio maana anaitwa Chino, ndio maana show kila siku, au sio bwana? Kiwe kipindi cha baridi cha mvua, Chino utamkuta kwenye show. So anapotoa nafasi ya kushare kitu chake na mtu mwingine, ina maana ni baraka. Anapoona watu wanambeza kusema ah, jamaa anatembea kiki, anatembea kiki, akigaili hao watu watasapotiwa na nani? Ndio mwisho wa siku mnaona wadogo zetu wakina Msomali nani, ndugu zetu wanakuwa kwenye interview wanasema watu wanachuki, hawatupi nafasi. Kwa sababu gani? Ukimpa mtu nafasi unaonekana umetembelea kiki, sio upepo.
Sawa, Chino, tuliweza kumuona Nuh Mziwanda pia Wana Man Gang, lakini tunaona pia ukima mkubwa Sana kwa mashabiki ambao wanauliza hichi kitu, nini kinachoendelea?
Yeah. Yeah. Ukimya mkubwa uwaga unakuja na kishindo. So soon kishindo kinakuja. Brother ni brother na tuko na vizuri, tunaishi vizuri. Nikisema tunasapotiana na maana maanisha mimi sijawahi kumtupa mwanangu yoyote kama nyinyi mnanifuatilia vizuri. Mwanangu ni mwanangu tu, na mtu ambaye naona huyu tunaweza tukaenda pamoja ni tutaenda. Mimi sijawahi kumkataa mtu.
Sawa, na hii hapa Chino, story ambazo zinasemekana sasa hivi za chini chini kwamba upo kwenye mahusiano na mtangazaji mmoja.
Hiyo sasa hivi siko tayari kwanza kuongea kwa sasa hivi.
Okay, Chino, la mwisho tu.
Muda unaenda, naona ananiita.
Chino, Rich Mavoko ulimleta kwenye lebo. Sasa hivi naona asikiki tena. Nini kinaendelea, Chino?
I don't know about my brother Rich, but I appreciate it's my brother and all atabakia kuwa brother ever.
Tutegemee collab.